Kazi gani hata usote aje hauwezi fanya?
Ya hawking, ya kuuza vitu kwa barabara, Ya kutembeza kwa barabara.
Mbona?
Hiyo kazi ni ngumu. Uamke asubuhi, umechomwa na jua, umetembea, maybe hujapata hiyo 20 bob ama 10 bob. Unarudi kwa nyumba na the whole day umeshinda umetembea, jua imekuchoma. Sasa unaona hiyo kazi ni ngumu.
Nini ingine?
Ya, kazi ingine yenye siwezi fanya ni ya konda. Hiyo kazi pia iko tricky. Yes, iko na do but ni tricky. Unajua tena watu wana take advantage. Utapata msee ameingia gari, ulimwambia labda bei ni so, yeye anakupea chwani na maybe kazi si yako, wewe umeajiriwa tu uende ufanye. Sasa itabidi tena urudi kwa mfuko yako utoe hiyo chwani ujaze. Sasa unaona.
Introduce yourself.
My name is Sasha.
Sasha. Ukipewa chance uchange kitu moja in Nairobi, utachange nini?
Let me say maybe the environment, about corruption maybe. Yeah. Everything environment. Sasa unajua Nairobi pia haiko like haiko too smart. Yaani watu wana dump tu vitu kila mahali, so maybe inaweza introduce nilete ma dustbin like everywhere. Then mambo ya corruption pia ni try kuifight ndo at least Kenya ikwe, Nairobi ikwe like good. Yeah.
Okay. Time yenye uko free, unapenda kufanya kitu gani?
So mi personally napenda kudance.
Nini ingine?
Na maybe reading novels. Na watching series.
Hizo tu? Okay. Ni kitu gani unatamani kupata kwa hii life lakini bado hujaipata?
Chenye naweza penda kupata, maybe let's say, maybe get nipate tu sponsor mwenye atanisponsor na my dancing na ni grow.
Wanasikia waongeleshe. Platform ni kubwa.
So mi naweza sema wenye wananisikiza leo, maybe kama uko interested unaweza nisupport in any way, mi niko available.
Maybe shooting ama
Maybe unisupport in any way yenye tu utaweza, in shooting, maybe dance classes. Yeah.
Sawa. Wamesikia. Ni kazi gani hata usote aje hauwezi fanya?
Ya hawking, ya kuuza vitu kwa barabara, Ya kutembeza kwa barabara.
Mbona?
Hiyo kazi ni ngumu. Uamke asubuhi, umechomwa na jua, umetembea, maybe hujapata hiyo 20 bob ama 10 bob. Unarudi kwa nyumba na the whole day umeshinda umetembea, jua imekuchoma. Sasa unaona hiyo kazi ni ngumu.
Nini ingine?
Ya, kazi ingine yenye siwezi fanya ni ya konda. Hiyo kazi pia iko tricky. Yes, iko na do but ni tricky. Unajua tena watu wana take advantage. Utapata msee ameingia gari, ulimwambia labda bei ni so, yeye anakupea chwani na maybe kazi si yako, wewe umeajiriwa tu uende ufanye. Sasa itabidi tena urudi kwa mfuko yako utoe hiyo chwani ujaze. Sasa unaona ni hard.
Okay. Sawa. Una stay wapi?
Ina stay Kinoo.
Kinoo. Huko nyumba huko how much?
Kwenda Kikuyu. Kwenda Kinoo. Ina depend.
I mean, nyumba huko ni how much?
Oh, nyumba. Sahii mimi penye na stay na 3K.
Mbona ukaopt Kinoo na si place zingine kama Paipu, kuna Kibich?
Sasa unajua pia ina depend na penye mlistay kutoka kitambo. Sisi tumeishi na tukiishi huko, so nimezoea the environment nini, na pia kwenda places zingine ni ngumu ku have new friends tena, kuanza kujuana na wasee nini nini, inakuwa hard. So ni better tu ustay ile mtaa umezoea na unaendelea na mafriends wako wa pale ukiwa wadogo juu unawajua more kuliko uende place ingine upatane na mtu leo hujui tabia zake but anajifanya mzuri na si mzuri.